Kabambe ambayo inaendelea ambapo tunatoa magari 10 mapya.
Tuongee ukweli. Tumesema ni 0 kilomita.
Yeah.
Naweza kutest?
Hamna shida.
Naweza kulipanda, si ndio?
Unaweza kutest. Lipo kabisa, lipo chini hapo.
Pesa ni M-Pesa bwana. Yeah. Hii gari ni tamu wazee. Si niachane na ile Benz. Niachane na ile Benz. Hii gari nikimbie yani nisirudi. Alitoka hapa na gari sio ya mshindi mmoja amekimbia naye hajarudi. Tunamtafuta. Hivi una girlfriend sasa hivi?
Wewe unaishije bila?
Nauliza tu maana kiukweli sijui atakuwa anajisikiaje.
Sema Idriss, ile tukio la siku ile unakumbuka lakini kilichotokea.
Nakumbuka vizuri ndugu yangu. Si mimi ndo nilikubeba miguu au?
Alafu mimi mpumbavu eti nakwambia eti tukutane. Eti nakwambia tunakutana Makijizi kwenye event ya Idriss.
Ndio maana nakucheki. Nakucheki najiuliza ulisahau.
Kwenda
Ulisahau tumekutana msibani. Sawa, noma sana bana. Unajua hapo unajikuta hela imeisha, inabidi kuingiza M-Pesa. Nakuja nikuwekee na hela.
kidogo.
Ah, brother kausha.
Wema.
Si actress au? Actress asiwe na drama tena ndugu yangu.
Ana drama sana.
Kutana nasi katika episode nyingine ya drama. Maisha.
Drama.
Girlfriend wangu mpya bana, unamjua. Hujamuona bana tena, nimempost mara kadhaa.
Idriss, mimi wewe ukimpost demu mimi naweza nikajua una post mademu, unajua unazingua.
Ah.
Wewe ukawa serious kabisa.
Kuna vitu wewe vitu vyote nitatania sitanii kwenye mademu.
Serious? Toka drama zako zile.
Labda kama ni dada yangu.
Hapa sasa hivi wanataka kuintroduce unalipa kwa M-Pesa, sio?
Mimi naingia kulipa kwa M-Pesa hapa ndugu yangu. Mambo ya cash nishakwepa.
Naona kila kitu sasa hivi ni M-Pesa.
Vipi hali? Dada.
Nyumbani pale sio mbali, tunaongea na simu. Yaani kuwepo na umuhimu wa kuwepo na watu mnafahamiana Idriss. Sio Vodacom wanatukutanisha kama hivi kama machizi.
Muhimu sana. Dai itakuwa so poa yani ndugu yangu. Ah, kwaheri bana, msalimie na nishem.
No problem.
Haya poa. Twende kazi. Huyu mtu naenda kumpitia ni bonge la mtu. Ingia bonge la mtu. Simaanishi sio eti labda ni mnene. Hey. Twende. Ah, brother, nataka tugongie kweli kabisa. Kweli?
Eh?
Jamaa anataka kugongia kabisa.
Nitaka kugongwa.
Ah, ndugu yangu. Kweli? Mrudie tena.
Nitaka kugongwa.
Nimeipenda.
Okay. So where are you going?
Ngoja hapa nanili kwanza, funga na limkanda lako kabisa hapa. Ngoja nigeuze hapa kindinga chetu.
How do you miss about Swahili? How do you miss?
Ngoja kwanza, nimesahau kuuliza kwanza. Unajua kama Vodacom, naomba ubonyeze 1 kwa Kiswahili au 2 kwa Kiingereza.
Tuko on, tuko on.
Tujue tunafanya interview katika mfumo huu.
Kwa kweli nadhani kwenye Kiingereza.
Kiingereza eh? Nice, nice, nice.
The superstar in Tanzania, according the name Shishi Food.
What?
According name Shishi Food.
Twende.
People, I mean, on the restaurant, their restaurants, it was many, many customer.
Okay.
Because customer, we say, why customer we are many, many here? Because the food is good.
Huyu amelala huyu, eh? Sababu na kigari chako fulani cha ajabu ajabu tunatulalia barabarani.
Lakini kagari ni kazuri.
Katamu shenzi yani.
Yani, I wish I can.
Inabidi ushinde ndugu yangu, hapo viko 10 tu unajua. 10 tu zipo hizi gari.
Cheza.
Nagaiwa. Ninaongea yani haya na hii gari yenyewe sijui kama ni shilingi. Natamani hata nimalize tu kushoot nisirudishe. Tumeongea sana hapa lakini kuna kitu kimoja ni cha muhimu sana.
Kama
Tunaachana.
you boy, utapata tabu sana.
Okay.
Unataka kutafuta sehemu ya kula?
Kusema kweli.
Twende Shishi Food ukale, maana sehemu zingine zote utahangaika. Shish Food.
No cash lakini mimi sitaki.
No cash, if you have, tunaweza kulipa kwa M-Pesa.
Basi cash.
Yeah, twende.
Kama ni hivyo, kama ni hivyo sawa.
Lakini si una hela, simu yako inasoma. Eh? Do you have money?
Nimeweka leo asubuhi. Leo asubuhi nimeingiza msa mafuta.
Ah, okay, twende basi kwa ajili ya
Unajua siku nzima mimi natembea hata silipi kwa cash kabisa. Petrol station kote.
utanunulia ka wine.
Hamna shida. M-Pesa kama anakubali M-Pesa mimi nakununulia. Kama
M-Pesa tunayo. Hela.
nakulipa M-Pesa.
Tunaita security, you have security here.
M-Pesa si fresh.
M-Pesa nayo, weka hela tuone.
Haya. Haya poa.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe, kamata.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari?